Jilindeni wenyewe kila wakati. Protect yourself all the time. Obey my commands. Mtii amri zangu. Anybody with a question? If no question, may the best boxer win.
Haya, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Hii hapa round ya kwanza, round 1.
Area start.
Ni kuelekea kwenye raundi ya kwanza, pambano ambalo linahusisha kwenye mkanda wa Afrika
Box.
dhidi ya Musuuza. Wapo wote hapa kwa ajili ya kuoneshana makali na kuona je, mambo yatakwenda. Mara ya mwisho pia utakumbuka mwaka 2025 pale Said Bwanga alicheza na Lauren Jafet, na huyu bondia wa Uganda ndio nambari 1 kwenye uzito wake. Musuuza. Kuacha tuone gadi ikiwa juu naingia namna gani hasa. Aida ni bondia huyu kutoka Uganda, pengine
Stop.
ni bondia wa aina gani kimatendo anapokuwa ulingoni.
Box.
Kwa mujibu wa baadhi ya fights ambazo nilipata nafasi ya kutazama, ni aina pia ya mabondia wale wale ambao wanapenda
Stop.
kulazimisha mazingira ya kushindana. Sasa sijajua kama atakuja vile vile kama ambavyo nimeona kwenye baadhi ya fights zake au kutakuwa na change, lakini pia nimeona ni bondia ambaye ni mzuri sana pia kwenye body punching.
Stop. Box.
Ni body puncher mzuri sana kwa mujibu wa baadhi ya video ambazo nimezipata nafasi na kuzitazama. So nataka nione ni kwa kiasi gani atayaendeleza yale ambayo nimeyaona au anakwenda kwa adjust na kubadilika tofauti na kile ambacho nilikishuhudia kwenye baadhi ya videos ambazo za fight zake za nyuma.
Left hand ambayo kwa ameipeleka moja kwa moja, na hapo Tana Said Bwanga tabia yake moja yake pia ni swala zima la body punch, lakini vile vile ni mzuri sana kwenye speed na ana uwezo wa kubadilika Said Bwanga kutokana na yule ambaye bondia anayecheza naye moja kwa moja akiwa amempelekea ule moto kwa haraka haraka,
1, 2,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
punches ambazo zinaenda, amekaa kwa sekunde kadhaa, bado anahesabiwa, yupo pale pale chini, anatikisa miguu, anaomba msaada wa kuinuka.
Ching, ching, ching.
Katika raundi tu ya kwanza Said Bwanga anamkalisha bondia ambaye kwao ni nambari 1 kutoka Uganda. Imekuwa kama easy work.
Oh, bila shaka ni easy work, easy work, kazi nyepesi kwa Said Bwanga. Ilikuwa ni knockout ambayo ilianzia kwenye body punches. Kuna left uppercuts kama tatu hivi Said Bwanga alipiga upande wa kulia wa mwili. So ilikuwa ni knockout ambayo ilichongwa kwa left uppercuts ambazo zilianzia chini kama mara tatu kabla ya baadaye kupiga hiyo ngumi ambayo ni kama haikuonekana kuwa clean sana.
Angalia jambo jinsi lilivyoenda.
Yes, ukitazama hapo hakukuwa na clean ile punch ambayo ilikuwa landed, lakini kabla ya pale kuna body shots kama tatu, left uppercuts kama tatu ambazo Bwanga alizipiga, labda kama zile ndizo ambazo zilipelekea labda
Nini ambacho kimetokea?
Ujue kuna tofauti kati ya mahindi ya makande na bisi. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, dakika 1 sekunde 58 zikiwa zimepotea. Mwamba kutoka Uganda akakutana na kitu usoni T, ikabidi aende chini pa, na hii ikawa ni knockout. Mshindi wenu kutokea kona nyekundu sio mwingine bali ni Said Bwanga.